A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, ikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, wakati tukaweza kuhudhuria hapa wakati huu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana na kuelekezana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu hiki cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tulihitimisha tafsiri ya Suratu Abasa kwa kutafsiri aya tatu za mwisho wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Tukasema kwamba hili ni kundi la watu la aina ya pili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja litakuwepo siku hiyo ambayo itakuwa ni mwisho wa maisha ya ulimwengu na mwanzo wa maisha ya akhera, itakapokuja saha, watu wakakimbiana, watu wa karibu wakaachana, na kila mmoja atakuwa na jambo lake ambalo atatoshelezeka nalo. Ikija hali hiyo, kutakuwa na watu wa hali mbili au aina mbili. Wapo ambao watakuwa hawana hofu wala huzuni, na watakuwa ni watu wenye kutaraji mazuri kutoka kwa Mola wao. Wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira. Na wapo watu wa kundi la jana tulilolisoma watakuwa katika hofu, huzuni, kukata tamaa, madhila. Hali zote hizo, hao ni watu ambao waliganda katika kufru zao na katika uovu wao, ambao walifanya mambo hayo mawili kutokana na kutokuamini kwao kwamba ipo siku itafika na watalipwa. Kwa hiyo siku imefika kwa kuwashtukiza, na wao wakashtukizwa kuonekana kukutwa na siku hiyo, ikawa ni watu ambao wanahitaji uokovu lakini wanaukosa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia lugha ya wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, akasema kwamba ikitumiwa katika lugha ya Kiarabu kwamba uso una vumbi, maana yake mtu huyo ni mtu ambaye kakata tamaa ya kupata jambo lake, ni mtu ambaye ana udhalilifu, ni mtu ambaye hana kitu kizuri ambacho anakitarajia hapo mbeleni, na ni watu ambao watakuwa katika hali ya kusawijika, ya kutaka wapate uokovu lakini hawatopata. Watu hao ulaika humul kafaratu alfajara, ni wale makafiri waliodumu katika kufuru zao na waovu wa hali ya juu waliodumu katika uovu wao. Kwa hiyo sura ikafunga kwa aya hizo tatu zilizoelezea hali za kundi la pili siku hiyo. Leo biidhnillahi taala tuchukue baadhi ya dondoo ambazo tumezipata katika sura hii kama ni mafunzo na maelekezo ambayo tumeyapata baada ya kusoma na kutafsiri Suratu Abasa. Yani nini tumejifunza katika sura hii? Yapo mengi, lakini tutataja baadhi ambayo ni muhimu. La kwanza kabisa, Ukiangalia mwanzo wa sura, Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, mpaka kumaliza zile aya za itab. Itab yani lawama alizolaumiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tukio alilolifanya. Uwepo wa hii itab au lawama hizi ambazo zimeelekezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam unatuthibitishia amanatu rasulina alkarim wa sidquhu fi iblagh risala, amana yake, uaminifu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam na ukweli wake katika kufikisha ujumbe. Amana, uaminifu wake na ukweli wake katika kufikisha ujumbe. Kwa nini? Kwa sababu aliyezungumziwa hapa si mtu wa nje, bali aliyezungumziwa ni yeye binafsi, na amezungumziwa katika lahja ya uzito kidogo, lawama ambazo zinamtia makosani. Ingelikuwa maneno haya au hana uaminifu wala ukweli katika kufikisha, basi maneno haya angeliyaficha wala asingeliyataja, kwa sababu kwa dhahir mtu atakayesikia yataonyesha kwamba huyu mtu anayaleta ana kasoro katika sehemu fulani. Kwa hiyo ingelikuwa ni sisi watu wa kawaida tumepewa lawama hizo, tusingeweza kuja kusimama na kuzitangazia na kuzidhihirisha kwamba mimi nimeambiwa nimekosa 1, 2, 3. Lakini kwa uaminifu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukweli wake katika kufikisha ujumbe, hakubagua wala hakuficha wala hakuwa na uwezo wa kuficha kwamba hili linazungumziwa mie, basi bora niliwache. Na hilo jambo haliwezekani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kasema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Lau huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema jambo ambalo sisi hatukulisema, walau taqawwala alaina, lau angelisema jambo ambalo sisi hatukulisema, baadhi al-aqawil, katika baadhi ya mambo, la akhadna minhu bil yamin, tusingelimchelewesha tukampuruzia hapo hapo, tungelimrudi. Ikiwa kama angezidisha angerudiwa, basi na kwenye kupunguza pia angerudiwa. Kwa hiyo kuileta hii onyo au kuleta hii lawama wazi wazi, anailaumiwa ni yeye, akakubali lawama, ni moja ya kuonyesha kwamba ana uaminifu wa hali ya juu na ukweli wa wazi wazi katika ujumbe aliopewa. Ikiwa hata lile jambo alilozungumziwa yeye hakulificha, basi nyingine mimbabi aula kwamba hakuyaficha. Kwa hiyo kila aliloletewa kalifikisha kama alivyoletewa. Kwa hiyo kwanza kabisa unaona uaminifu wake na ukweli wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha risala, ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni funzo kwa watu wote kwamba anapopewa amana ya kufikisha, basi afikishe kama alivyopewa bila kuzidisha wala kupunguza. Hili ni jambo la kwanza ambalo tumeliona katika Suratu Abasa. La pili, katika hii sura tunapata qaida. Qaida ni formula maalum ambayo inatuongoza au itatuongoza katika mambo yetu katika huu ulimwengu. Formula hiyo ni kwamba la yutraku al-amru al-ma'lum li amrin mawhum, haliwachi jambo linalojulikanwa kwa ajili ya jambo lisilojulikanwa. Yaani ukaliacha jambo unalolijua ukatarajia jambo ambalo waham, halina uhakika wala hulijui. Hii tunaipata vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, munasaba wa sura alipokuja, kuna makundi mawili au kuna pande mbili. Kuna pande ya Abdullah bin Ummi Maktum ambaye tayari alikuwa ni muumini, na kuna upande wa wale Sadat Quraish, Makuraish wale wakubwa. Abdullah bin Ummi Maktum tayari akaingia katika imani, na ujio wake Ulikuja au alikuja kwa ajili ya kutaka ziada katika lile jambo la imani. Kundi la pili wao hawalitaki kabisa, hawaitaki jambo la imani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubinadamu akataraji kwamba lau nikilipata hili kundi kubwa la watu, tena watu wenyewe ni watu ambao wana kauli, wana vyeo, wana ukubwa, itakuwa ni rahisi kwangu mimi kufikisha ujumbe. Huu ni waham, ni jambo ambalo alikuwa akilitarajia wala lilikuwa halipo kwa uhalisia. Lakini Abdullah bin Ummi Maktum alikuwa tayari ni mu'min, na ujio wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka ziada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubinadamu alifadhilisha kundi kubwa la watu ambao alitarajia kutoka kwao kitu ambacho hakipo. Alikitarajia tu kwa fikra zake kwamba kitatokezea, huenda wakaamini. Akamwacha yule ambaye tayari kashaingia katika imani. Kwa Abdullah bin Ummi Maktum huyu ni jambo maalum linajulikana, mu'min. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwachia kwanza, akalipa umuhimu jambo ambalo alitarajia au alidhania kama litatokea, lakini halikutokea. Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamrudi mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, huwezi kujua, pengine angetakasika huyo uliomweka asubiri, au ungelimfaa ule ukumbusho, kwa sababu tayari yeye kashaingia katika imani. Hao wengine, amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka, ama yule ambaye yeye kajiona kajitosheleza, wale Makuraish hawataki kitu, si wahitaji, wewe ndio umewang'ang'ania. Na kitu gani wewe cha kufanya ung'ang'anie hata kama wao hawatuamini? Nini kitakuwa juu yako? Si juu yako chochote. Kwa hiyo muhimu kile kitu ambacho unacho kuliko kile kitu ambacho unakitarajia kwamba utakipata. Usikiache kile ambacho unacho mkononi kwa kutarajia kile ambacho hakipo katika himaya yako, katika mikono yako. Sawa? Kwa hiyo ni kaida, ni formula. Kile kitu ambacho unacho katika mikono yako, basi hicho ndicho uking'ang'ania, ukipe umuhimu kuliko kile kitu ambacho unakitarajia kama utakipata. Huenda ukakipata, huenda usikipate. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitarajia wale wataslimu, lakini hawakuslimu. Na huyu ambaye yeye alikuwa tayari kashaslimu, ni muumini, katika ziada yale mambo akamwacha. Ikaja lawama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo la pili. La tatu, wanasema wenye elimu zao kuna kitu kinaitwa maslaha mutahaqiqa na kuna kitu kinaitwa maslaha mutawahama. Maslahi ya uhakika na maslahi ambayo yanakuwa ni mipango tu ambayo ipo, haipo kiuhalisia. Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake kuwalingania wale kundi kubwa la Quraysh, kama tulivyosema katika mwanzo wa sura hii, hakuwa amelifanya al-ubus wa tawalli kwa kumdharau. Hakumdharau labda kwa sababu ni kipofu au kwa sababu ni maskini au kwa sababu hana nafasi katika jamii. La, hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo kwa dharau, bali alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa umuhimu lile kundi kwa kuhofia kwamba atalipoteza na kwa kutaraji kwamba akilipata atakuwa amewepesisha safari yake, kwa sababu wale ni watu wakubwa, wanalosema linasikilizwa. Kwa hiyo badala ya yeye kuwa mlinganiaji wa kutumia nguvu, lau kama akawapata wale, Wale wangelimsaidia kueneza dawa yake kwa urahisi kabisa, kwa sababu ni watu wanaokubalika katika jamii. Sasa hapa kuna maslahi mawili. Kuna maslahi ambayo tayari anayo mikononi mwake mutahakika, tayari ambayo ikashaslimu Abdullah bin Umm Maktum, na kuna maslaha mutawahama, maslahi ambayo anayatarajia hayapo kwa uhalisia, ni imagination. Ikiwa kuna pande mbili hizi, maslahi ambayo yana uhakika kwamba haya yatatokezea au tayari ninayo, basi hayo ndiyo ya kushikwa kuliko yale maslahi ambayo anatarajia mtu atayapata. Kama alivyotarajia Mtume sallallahu alaihi wasallam angepata maslahi lau lingeslimu lile kundi kubwa, lakini huku tayari alikuwa na maslahi ya mtu ambaye tayari ana imani na tayari yupo ana utayari na ari na nguvu ya kulitaka lile jambo. Kwa hiyo kumfikishia huyu ni wepesi zaidi kuliko kuwafikishia lile kundi kubwa ambalo lilikuwa tayari limo katika kukataa. Sawa. Kwa hiyo almaslaha almutahaqqaqa la tutrak kwa sababu ya almaslaha almutawahhama. Almaslaha almutahaqqiqa ni yale maslahi ambayo tayari anayo mtu mikononi mwake, na almaslaha almutawahhama. Almaslaha almutawahhama ni kitu ambacho anakitarajia hakipo katika himaya yake bado. Kwa kile ulicho nacho ndicho ambacho nakipa umuhimu na nakidhibiti. Kile kilichokuwa mbali ambacho natarajia ukipate, hicho usikipe umuhimu mkubwa ukakiacha hicho ulichokuwa nacho ukapoteza vyote viwili. Hilo jambo la tatu ambalo wamelisema wenye elimu zao. La nne, ukiangalia sifa alizopewa Abdullah bin Umm Maktum na sifa walizopewa lile kundi la Makuraish. Kundi la Makuraish Allah kalisifu ni kundi mustaghnin. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Ama yule ambaye tayari yeye kajihisi amekamilika, si muhitaji, hahitaji hicho unachokitaka wewe au unachotaka kumpa wewe, kajihisi kakamilika, hana haja ya kitu, wewe ndio umemlingania, ndio umemshikilia. Abdullah bin Umm Maktum aliposifiwa, wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha. Sifa hizi ni kinyume ya sifa za mwanzo. Al-istighna ni kule mtu kujihisi kwamba yeye hataki chochote kutoka kwa yeyote, yeye ni yeye na lake ni lake. Kwenye upande wa mali si muhitaji, upande sijui wa elimu yeye si muhitaji, hataki kuongozwa, hataki kukosolewa, mustaghni. Huyu ni ngumu kukubali jambo. Lakini mustaghni kwa mujibu wa Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba mwanadamu kwa sababu ya istighna, hizi hisia za kujihisi yeye kakamilika, yatgha, huchupa mipaka, anachupa mipaka kwa sababu ya al-istighna. Lakini yule ambaye atakuwa hana istighna, huyu atakuwa ni mutawadhi, humble, yani mtu kidogo alikuwa anajishusha. Kwa hiyo huyu uhitaji atakuwa nao, heshima atakuwa nayo, ari atakuwa nayo, kwa sababu yeye anajihisi kwamba hakukamilika, kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo ukiangalia wale wamesifiwa kwa sifa moja ambayo imekusanya sifa nyingi. Alistighna, huyu jeuri anayo, kibri anacho, ukaidi anao, kwa sababu ya istighna. Lakini huyuku kamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa tatu: amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha. Kakujia, katoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tena mjio wake yas'a, hali ya kuwa ana uchu na anataka kile kitu anachokipata, ana ari nacho, ana hamu nacho. Wa huwa yakhsha, hali ya kuwa anafanya hivyo kwa kuogopa, kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kwamba anafanya lillahi ta'ala. Ni watu wawili tofauti. Wa kwanza Mafikio yake au hali yake kwa sababu ya istighna atachupa mipaka. Akishachupa mipaka atakutana na aliyoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni adhabu. Ama huyu aliyekuwa anafuata kisha ana hamu na pupa na utayari wa lile analolifuata asai, kisha kufanya hivyo anafanya lillahi ta'ala, huyu anastahiki zaidi kupewa iqbal, kukaribishwa na kupewa muhimu kuliko yule ambaye yeye amejihisi tayari hana shida na kitu. Kwa hiyo kukiwa kuna watu aina mbili au pande mbili, pande ya kwanza haikutaki na pande ya pili kwa lugha nyepesi inakupapatikia, basi pande ya pili itakuwa ni bora zaidi kutimiziwa analolitaka au kufanyiwa lile jambo kuliko pande ya kwanza ambayo itakuwa ni mustaghni. Ikiwa ni hivyo, maana yake hakutakuwa na kitu mujamala. Mujamala ni kufanya kitu kwa kama kumpaka mafuta mtu, unasema unamfanyia jambo au unamwambia kitu hali ya kuwa si kweli lile jambo. Mujamala, bwana wewe mashallah, lakini uhalisia moyo wake hamna kitu, ni mujamala. Kwa hiyo inaweza ikawa wale sadatu Quraish ni watu wakubwa, watu wenye vyeo vyao, watu wenye mali zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, hakufanya kwa mujamala, hasha, kafanya kwa sababu ya raghba yake ya kutaka watu waingie, kutaka maslahi. Sawa, maslahi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika njia ya kulingania. Juu ya hivyo kaletewa lawama, haitaji. Hakuwa kalifanya kwa maslahi binafsi, kafanya kwa maslahi ya dini, kwamba hili kundi likiingia hili shafanikiwa. Hili ndio alikuwa kiliendea mbio. Na huyu kamwacha kwa sababu kwamba akahofia kwamba nikimshirikia huyu ili kundi kubwa litaniponyoka. Hakufanya kwa dharau. Juu ya hivyo imekuja lawama, Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka wa yadhakkar fatanfa'ahu dhikra, mpaka kumaliza itabu zile. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kashushiwa lawama hii kwa lugha nzito kwa jambo ambalo kalifanya kwa maslahi ya dini, vipi mwanadamu wa kawaida afanye jambo kwa maslahi binafsi kwa kulizingatia kundi ambalo lina sifa ya istighna na akaliwacha kundi ambalo lina sifa ya maji wasai wal khashya? Tuliwahi kutoa mfano. Inawezekana tumekaa hapa labda darsa tunaendelea, alafu aje mtu mzito, tajiri labda au waziri au utakavyokuwa ana cheo, halafu wale watu wa kawaida katika hii darsa wanauliza na kufanya na muhimu na kuandika, wale wote wakati huo wakae pembeni, na yule mtu akauliza swala pengine hata halifungamani na maudhui au hata maana halina, halafu tena ndio apewe kipaumbele kuliko wale wengine. Hiyo haikubaliki, kwa sababu yule aslan ni mustaghni, yeye hataki kabisa haya mambo. Mustaghni, yeye mambo ya kuamrishwa, kukatazwa na kuambiwa sijui kuna qala Allah qala Rasul, hataki. Kwa hiyo isiwepo mujamala wa yule mtu anayefikisha, ikawa tena maneno yanapamba pambwa kwa ajili ya yule mtu, au akapewa sifa ambazo si zake, kaambiwa we mashallah, sijui mtu hivi wakarimu, sisi hivi na hivi na hivi, wakati kile kitu hakipo. Mujamala hautakikani.
Kisha wakaachwa wale watu ambao wao aslan ni wahitaji, wanalitaka lile jambo. Ikiwa wale wanaolitaka ndio wanakadimishwa, wanatangulizwa na kupewa umuhimu kuliko wale ambao jambo hawalitaki, kama walivyokuwa wale Makureishi. Wale hawajalitaka, lakini Mtume akafanya kwa ajili ya maslahi ya dini, si maslahi binafsi. Ikiwa akafanya kwa maslahi ya dini na kalaumiwa, vipi mtu atakuja kulifanya jambo kwa maslahi binafsi kwa ajili ya mustaghni, akawaacha watu ambao tayari wana utayari? Kwa hiyo watu ambao watakuwa na utayari wa jambo la kheri, hao ni aula kuwakadimisha kuliko wale watu ambao hawana utayari wa jambo la kheri. Wana sifa ya istighna. Ama istighna unamwachia mwenyewe na umuhimu wako na mambo yako unaelekeza kwa wale watu ambao watakuwa na utayari wa jambo. Na hii si katika dini, si katika mambo ya dini, labda darsa au nini, jambo lolote katika maisha ya mwanadamu. Mtu ambaye anataka kitu kutoka kwako kwa raghba zote, kwa ari zote na kwa utayari wa namna yoyote, usisite kumpa jambo hilo kama lipo ndani ya uwezo wako. Na yule ambaye hayupo tayari ukataka kumpa kwa sababu ya mujamala tu, au kutaka kumpaka mafuta awe karibu na wewe kwa maslahi binafsi labda, hilo ni jambo ambalo halitakikani. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo tumeyapata katika hii sura, yule ambaye kwa Kiswahili chepesi anayekutaka na wewe umtake, asiyekutaka chana naye. Ndio hivyo.
Ikiwa hofu,
Na
una hofu, je, kama mtume ataingia atakuja leta pengine akuleta.
nirejee kidogo. Darsa ya nne au funzo la nne. Haya si maneno yangu jamaa, msije mkana. Darsa ya nne au funzo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mawqif aliyopewa lawama, kuna makundi ya watu wawili. Kundi la kwanza ni watu ambao walikuwa kitu hawakitaki kabisa, mustaghnin. Na kundi la pili, upande wa pili, ni watu ambao wana kila aina ya utayari wa kutaka lile jambo, wanahisi wao ni wahitaji. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, itabu hii ilivyokuja, ilikuja kwa sababu yeye kafanya vile kwa maslahi ya dini. Juu ya maslahi ya dini kalaumiwa. Ikiwa katika maslahi ya dini kalaumiwa, basi katika maslahi binafsi lawama zitakuwa kubwa zaidi. Yule ni mustaghni, hataki. Huyu ni muhtaji, anataka, jaa, amekuja, yasa, tena kwa hamu zote, yakhsha, anaogopa. Huyu anastahiki zaidi, maana huyu anataka. Kwa hivyo anayekutaka umtake, asiyekutaka achana naye. Mahali mkauliza hapa sasa, ikiwa yule ambaye yeye hakutaki, lakini ukahofia kwamba huyu hapa nikiachana naye itakuwa tena ataziba kila kitu. Mtu mathalan ana mwanya au ana cheo au ana nguvu ulwa, vipi tuachane naye hivyo hivyo tumpuze? Mafunzo ya dini yanavyotueleza hayabadiliki haya. Almustaghni naachana naye, na yule anayetaka unampa umuhimu. Lakini kwenye haya yanaangaliwa, kuna kaida pia inasema darul mafasid muqaddam ala jalbi almasalih, kuondosha linalofisidi, kuondosha baya kunatangulizwa kuliko kulileta zuri. Ikiwa kwamba huyo mtu atakayekuja labda akawa ni mustaghni, alafu akataka lazima watu wafanye mujamala, ataleta madhara, basi itumike hekima katika kuchanganya, yani asipewe umuhimu yeye peke yake, ikawa tena mpaka inaonekana wazi wazi kama huyu mzungumzaji ni mujamil, alafu kawapuuza wengine wote. Lakini izungumzwe lugha itakayowajumuisha wote, yeye na wengine. Atakapochukua hatua hizo itakuwa ni baina yake na Mola wake, na huyo aliyefikisha itakuwa ni baina yake na Mola wake. Al-istighna. Hilo la nne. La tano, Abdullah bin Ummi Maktum kasifiwa katika aya hizi au sura hii al-a'ma. Al-a'ma ni kipofu, lakini Abdullah bin Ummi Maktum alikuwa a'ma al-basar, sio a'ma al-basira. Alikuwa ni kipofu wa macho na si kipofu wa uoni wa akili. Maana anaweza kuwa mtu ana macho lakini hana uoni. Anaweza kuwa mtu hana macho, kipofu, lakini ana uoni. Kusema uoni maana yake si lazima uone kule, wa maarifa ya akili. Mtu asema ana uoni wa mbele au ana uoni mkubwa. Kwa mantiki hiyo, aya hizi zilikuja kumpa priority Abdullah bin Ummi Maktum, kwa sababu ili tukio lilipotokea Abdullah bin Ummi Maktum hakuwa akijua nini kinachoendelea, si haoni, haoni yeye haoni. Kwa hiyo hakuona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya al-ubus, kukunja uso, hakuona tukio hilo Abdullah bin Ummi Maktum, wala hakuona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa mgongo. Kipofu. Kazijua habari hizi baada ya kushushwa Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Kwa upofu wake wa macho, si upofu wa uone, Allah subhanahu wa ta'ala akampa priority, akamnyanyua. Na wale waliokuwa na macho yao lakini wana upofu wa uone, Allah subhanahu wa ta'ala akawashusha. Kama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Na hawa akawasifu, amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Na huyu Abdullah bin Umm Maktum yeye kanyanyuliwa. Kwa maana hiyo upofu wa macho si upofu wa uone. Upofu hasa ni upofu wa uone, si upofu wa macho. Narejea tena, upofu hasa ni upofu wa uoni na si upofu wa macho. Abdullah bin Umm Maktum alikuwa na uoni wa mbele, kwa hiyo uoni wake ukamfanya awe na raghba na pupa ya kutaka kujua haya mambo. Kwa hiyo akalazimisha lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie kitu gani kipya kimekuja. Lakini wale kule wana uoni wa macho, wanaona, lakini hawana uoni, yani wana upofu wa uoni wa mbele. Kwa maana hiyo wakaletewa dalili nyingine nyingi za kuwathibitishia na kuwaonyesha uoni wa mbele waliokuwa hawauoni. Wakaambiwa warudi waangalie chakula chao, warudi waangalie vipi Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba, warudi waangalie vipi neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakishakuangalia kwa macho yao watauona uoni, watapata uoni wa mbele, kwa sababu wao ni vipofu wa uoni. Kwa hiyo upofu ni upofu wa uoni, si upofu wa macho. Anaweza kuwa mtu hana macho, haoni, kipofu, lakini uoni wake na akili yake na moyo wake unaona mbali zaidi kuliko yule ambaye ana macho yake. Anayo macho lakini haoni. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Wana nyoyo lakini hawafahamu kwa nyoyo hizo, na wana macho lakini hawaoni kwa macho hayo. Kwa hiyo kumbe upofu si macho tu kupoteza. Unaweza kuwa na macho yake mtu lakini akawa ni kipofu wa uoni, haoni mbele hata akiambiwa. Na upofu huo unakuja baada ya kuwa moyo wake haufanyi kazi. Uoni wake, upofu huo unakuja baada ya kuwa moyo wake haufanyi kazi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo na akili lakini hawafahamu kupitia nyoyo hizo na akili hizo. Kwa kutofahamu kwao kumewafanya kumwekea pazia, hawaoni mbele, kwa hawana uoni wa kuona mbele. Lakini Abdullah bin Umm Maktum pamoja na upofu wake wa macho alikuwa ana uoni wa kuona mbele. Kwa hiyo a'mal basira, upofu wa uoni ni mkubwa zaidi kuliko a'mal basar, upofu wa macho, kama ilivyothibitishwa katika sura hizi kwamba Abdullah bin Umm Maktum alikuwa anastahiki zaidi kuliko lile kundi ambalo limepewa umuhimu ambao wana macho yao. Hiyo ya tano. Ya sita, Al-Qur'an Al-Karim, kitabu cha Qur'an Al-Karim na ujumbe wote aliotuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kausifu kwa neno moja, kalla innaha tadhkira. Tadhkira kama tulivyosema katika darasa zilizopita, kwa Kiswahili ni ukumbusho. Na ili kitu kiwe ukumbusho, maana yake kitu hicho kinakuwa kinajulikana mwanzo. Kimwambia mtu bana na kukumbusha lile jambo, maana yake lile jambo tayari analijua. Ingekuwa halijui sio kukumbusha, inabidi umuelezee jambo hilo ni jambo gani. Sasa Qur'ani na maelezo yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tadhkira ni ukumbusho, kwa maana ya kwamba haya yaliyokuwemo humu ndani ya hichi kitabu yote, amri, makatazo, maelezo na mengine, ni mambo ambayo kimaumbile ya kiwanadamu au mwanadamu alipoumbwa tayari kaumbwa katika kuyatekeleza hayo mambo kama yalivyo, kama ni ya kutekeleza, na kuyaacha hayo mambo kama yalivyo, kama ni kuyaacha. Kwa sababu mwanadamu anapozaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kullu mauludin yuladu ala fitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu, maumbile ambayo yanamfanya awe na uwezo wa kufanya yote aliyoamrishwa na yote aliyokatazwa kuyawacha. Fitra. Lakini mabadiliko yanatokezea baadaye, fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, wazee wake tena ndio watamuingiza kwenye Uyahudi au Nasara au Majusi. Lakini kazaliwa katika fitra, maumbile ambayo yanamfanya yale aliyoamrishwa yote aweze kuyatekeleza na yale aliyokatazwa yote aweze kuyawacha. Lakini kwa sababu mwanadamu kaumbwa na kusahau, anasahau mwanadamu, kaletewa maelezo haya kama ni tadhkira, ukumbusho. Ukumbusho huu Allah subhanahu wa ta'ala kaufanya ni khiari, yani kukumbuka kwa ukumbusho huo au kutokumbuka kwa ukumbusho huo ni khiari ya mwanadamu. Kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara, yule atakayetaka atauchukua ukumbusho huo. Kwa ukumbusho huo alioleta ni khiari ya mwanadamu kukumbuka kwa ukumbusho huo au kutokumbuka. Khiari hii imekuja kwa sababu tayari mwanadamu yeye tangu alivyoumbwa kaumbwa katika fitra, maumbile sahihi kabisa ambayo itamfanya yeye ajue kwamba mimi kuna lazima kuwa kuna nguvu na iabudu au dhati na iabudu, lazima kuna vitu nitavihitaji, lazima natakiwa nishukuru kwa yule ambaye kanitendea wema, lazima na natakiwa nisikufuru au nisimkere yule ambaye kanitendea wema, lazima. Haya mambo mwanadamu kaumbwa nayo, lakini kutokana na sahau yake kaletewa tadhkira, faman shaa dhakara, atakayetaka na akumbushe na atakumbuka. Lakini kwenye kufikisha huu ukumbusho ndipo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kampa mtume wake sallallahu alaihi wasallam maelezo haya na mafunzo haya, kwa sababu alipofikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia nguvu ya ziada kwa kutamani kwamba lazima hawa watu wakumbuke kupitia huu ukumbusho, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtuliza, akamtoa hofu, akamtoa wasiwasi. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, pengine unaiudhi nafsi yako, unajikera nafsi yako kwa sababu ya kutoamini kwao. Wa in nasha nunazzil alaihim ayatan minas sama fadhallat a'naquhum la khadi'in, lau tungelitaka sisi tungewateremshia aya moja tu kutoka mbinguni, wote hao wangeamini na wakafuata. Tungelitaka sisi. Wewe unakereka, unaudhika nafsi yako kwamba watu hawaamini, hawanitaki, unajikera, unajiuliza maswala mingi, kwa nini wanakataa, mbona la'allaka bakhi'un nafsak, utaiumiza nafsi yako, alla yakunu mu'minin, kwa sababu ya kuwa hawa sio waumini, kwa sababu ya kutoamini kwao. Innasha, lau tukitaka na lau nikitaka mwenyewe, nunazzil alaihim minas samai ayatan, tutawateremshia hao aya moja tu, fadhallat a'naquhum laha khadi'in, shingo zao au wao wenyewe wakazifuata amri zote, khadi'in, kwa unyenyekevu kabisa. Lakini hatukutaka kufanya hivyo, tumeliwacha jambo hili kwa khiari, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Basi ikiwa ni hivyo, kwenye kufikisha usitumie juhudi kubwa kiasi ambacho ukaidhuru nafsi yako kataka lazima waamini, piga ua. La, falsafa yake pana. Nauliza shekhe, kuna falsafa gani? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hajafanya hivyo kwamba akateremsha aya alafu tukawa sote ulimwengu mzima tukawa khadhiin, tumezifuata kwa unyenyekevu, ikawa hamna kafiri, hamna muovu, hamna fasik, hamna, sote waumini wazuri kabisa. Kuna falsafa gani? Tayari Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika alivyotuumba. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye kaumba mauti na uhai kwa ajili ya kukupimeni nani kati yenu atakuwa ni mbora zaidi wa kutenda, kufanya vizuri zaidi katika mambo. Kwanza hilo lengo la kwanza. La pili, kwa sababu ya kudhihirisha uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake, tuzithibitishe hasa kwamba sisi Allah katurehemu na Allah ni mwadilifu, kaweka mambo kwa khiari, kitaka amini, usipotaka siamini. Ya pili. Ya tatu, ili Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake ikamilike na sisi hasa tujue kwamba sisi wanadamu ni wapungufu na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu wa sifa zote na sisi tunamhitaji yeye. Iqtada alhal iwe namna hii, sababu angesema nyote muwaumini alafu sote tutaingizwa peponi, tusingeuona utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wake, kwa sababu sisi tungekuwa si wahitaji, tusingeona rahma zake kwamba yeye ni mrehemu, ni mrehemevu, anasamehe, latifun, anatupenda. Yeye kwa tumeumbwa, tumekuja, tumeishi sote, alafu tumekwenda peponi. Nani angemuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakapofikwa na shida? Nani angekuwa anakabir kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nani angelikuwa anaonyesha udhaifu wake? Angelikuwa hatuna udhaifu, kwa sababu sote tulikuwa tunapatia yote tunayafanya ndivyo, kwa hivyo sote peponi. Kwa falsafa hizo na mengine mengi tutaingia katika uwanja mpana. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kampa mtume wake sallallahu alaihi wasallam hoja hiyo kwenye kufikisha kwako. Usitumie sana juhudi ukajitia na stress kwamba lazima huyu mtu afanye ninachokitaka. Kalla, sivyo.
Innaha tadhkira, huu ni ukumbusho tu. Asili yake huyo mtu anajua, yeye akikana nafsi yake anajua kama mimi ni dhaifu na kuna nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima niitegemee. Anajua hivyo maumbile yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba huu ukumbusho ni tadhkira, kwamba ni ukumbusho, lakini kwenye kufikisha asitumie mwanadamu nguvu ya ziada kwa kulazimisha. Moja. Pili, ukumbusho huu hauendi kwa madhahir. Madhahir yani ni madhhar ya mtu, kwamba huyu kwa alivyokaa si wa kumlingania, na huyu kwa alivyokaa si huyu ndio wa kumlingania. Labda wakasema hawa wahuni wavuta bangi nani hawa si watu wa kuwalingania, watanipotezea muda. Tafute watu kidogo wamevaa kanzu, kofia, nakuja msikitini kusali, hawa ndo niwalinganie. La, innaha tadhkira, huu ni ukumbusho kwa wote. Faman shaa dhakara, atakayetaka akumbushwe. Wama alaika illa albalagh, wewe si juu yako isipokuwa kufikisha. Hilo ni funzo jingine ambalo tumelipata katika hii sura. Ukumbusho huu Allah subhanahu wa ta'ala kausifu kwamba ni ukumbusho uliokuwa hauna shaka, ni wahi, ujumbe uliokuwa hauna mchanganyiko na maneno ya watu, ni ujumbe uliotoka kwake yeye moja kwa moja na umefikishwa kupitia mabalozi ambao wana sifa za ukamilifu, sifa ambazo zitamfanya huyo anayepelekewa ujumbe huo aupokee bila kutilia shaka yoyote na aupokee kwa kuthamini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ujumbe huu fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Kwanza upo umetunzwa katika level ya juu kabisa, fi suhufin mukarrama, uliopewa hadhi, marfu'atin, umepewa grade ya juu, mutahhara, tena ni safi, hauna mchanganyiko wa maneno. Nani kaufikisha? Biaidi safara, katika mikono ya mabalozi ambao ni malaika, kiramin barara, wenye sifa za ukamilifu, kiramin barara, wema. Kwa sifa hizi alizosifu Allah subhanahu wa ta'ala huu ujumbe, maana yake ujumbe huu ulikuwa na hadhi ya kupokelewa kwa heshima zote. Kama mnakumbuka, tulitoa mfano wa ile bahasha inayopelekwa bungeni na mpambe wa rais. Mnaijua ile? Kateuliwa waziri mkuu, sio kateuliwa spika wa bunge, sio kateuliwa nani. Bahasha ile inapewa heshima ya hali ya juu, inatiwa kwenye briefcase, inabebwa na mtu mwaminifu, mpambe yule wa askari, sijui ndo jeshi, sijui nani. Unaingia, watu wanasimama, inapigiwa saluti karatasi hiyo, inafunguliwa kwa mikono miwili karatasi hiyo, na ikitangazwa pale watu wote wanainama kwa kuupokea. Si ndivyo jamani? Vipi? Mwisho wa siku ni ujumbe ule unasomwa tu pale, mheshimiwa amemteua fulani fulani kuwa ni waziri, tunapiga tunakubali. Au yupo pale atakayekataa mtu akasema na hoja mheshimiwa, na taarifa? Hamna. Au jamani, sisi tunakubaliana. Kwa hivyo na ujumbe huu tadhkira aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala akausifu kwa picha hiyo hiyo ndio kupeni, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Halafu uletee ukatae, unakatalika hapo kwenye lile hiyo ndo bunge, usijaseme mtu pale mimi napinga simtaki wewe. Inawezekana? Haiwezekani. Hata nafasi ya kutolewa hoja au taarifa Haipo kwamba utaukubali kwa sababu ya ile hadhi iliyotengenezewa ujumbe ule. Sasa hii tadhkira Allah subhanahu wa ta'ala kausifu kwa siku hizo kila aina ya ukamilifu na hadhi, kwamba umetoka huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, kama ulivyotoka ule kwa rais alioleta, kauleta mtu mwaminifu Jibril, akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ujumbe ambao haukuchanganyika na kitu chochote, haukufojiwa wala haukuchanganywa na chochote. Kwa hivyo ujumbe huu ilikuwa kila mtu atakaposikia aupokee kwa heshima zote, ndivyo. Lakini wanadamu wakaukataa, wakasema bwana, hii nakataa, hii sikubali, hii sivyo, hii ndivyo, kwa matakwa binafsi ya nafsi zao, lakini hasa si kwa kasoro iliyokuwemo katika ujumbe ule. Ni mwenyewe tukasema mimi sikubali, wala hiyo nimeipeleka si kasoro. Kwa ikiwa hakuna kasoro ya kitu chochote, alitakiwa mwanadamu huyo aupokee mikono miwili na kwa heshima zote na aufanyie kazi, lakini kafanya kinyume na hayo. Kutila al-insanu ma akfara. Inaonyesha kwamba mwanadamu tabia yake ni juhud. Juhud ni ubishi, kubisha. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na kama mwanadamu ni mwingi wa kujadili, kila anacholetewa anajadili, kila anacholetewa anajadili, kwa sababu ana tabia ya aljuhud, kubisha. Haoni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka aone. Innal insana li rabbih lakanud, hakika mwanadamu kwa mambo ya Mola wake ni mkaidi sana, ni mzito wa kutekeleza. Kutekeleza uzito wake ni kwa sababu ya ubishi tu, si kwa sababu ya upungufu wa hilo aliloletewa. Kwa sababu kwa mwanadamu hakuwa na hoja ya kukataa baada ya kuonyeshwa sifa zote za ukamilifu wa ujumbe huo na bado akakataa, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akatumia lahja nzito ya kumwambia kutila al-insanu ma akfara. Na hii tulitafsiri kama mnakumbuka, kutila al-insanu kwamba amepata hasara mwanadamu, kutila al-insanu amelaanika mwanadamu, kutila al-insanu kama mnaikumbuka tulisema kutila al-insanu kwa maana uovu ulioje mwanadamu, kutila al-insanu amelaanika mwanadamu, kutila al-insanu ashike adabu yake mwanadamu. Ma akfarahu, jambo gani hasa lilompa jeuri yeye kamfanya kufuru? Ikiwa ma akfarahu ni suali, ikiwa ma akfarahu ni taajub, anastaajabu au nafi ya kukataa. Ma akfarahu, hakuna jambo linalomfanya kufuru. Jambo gani linalomfanya kufuru? Baada ya mambo yote aliyoelezewa, ikatumika lahja nzito ya kumrudi mwanadamu, kutila al-insan ma akfara. Kisha mwanadamu akabainishiwa neema nyingi, ukiachia hiyo tadhkira aliyoletewa, neema nyingi, safari yake yote ya ulimwengu mpaka kufikia huko, mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyoidhamini. Hilo funzo jingine tunalipata kwamba hii safari yetu hii, tangu huko tulipotoka ambapo hata hatupajui tumetokea wapi, mpaka tutakapofika kituo cha mwisho, pepo au moto. Mungu atujalie tuingie peponi na tuepushe na moto. Ndio kituo cha mwisho hicho, sio kaburini. Kaburini ni transit pale unapita. Huko ndio kituo cha mwisho, huko ndio safari yako imekuishia hapo, kama peponi au motoni. Kote hapa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndio amedhamini safari hiyo. Mwanadamu hana jeuri yoyote ya kufanya. Allah akamuelezea min ayi shay'in khalaqa, kutokana na kitu gani ukaumbwa, kamuumba. Jawabu tunalo wenyewe, min nutfatin khalaqahu faqaddara, Kutokana na tone dogo tu la manii amemuumba na akamtengeneza, akamkadiria kila kitu chake. Baada hapo hatua ya mwanzo katika tumbo la mamake, kisha akatoka, thumma sabila yassarahu, kaishi maisha ya ulimwengu hapo yote kwa wepesi kabisa. Tangu anatoka katika tumbo la mamake anajikuta tu katoka, nani kamsukuma, kaijua vipi njia, kajuaje kwamba huku ndo kutoka? Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndo kadhamini safari ile. Thumma sabila yassarahu, kisha njia akamwepesishia. Tukatoa na mifano kefa vipi na kuwa tashil as-sabil. Mambo yetu haya tunafanya kwa wepesi. Moja unafanya jema moja unapewa 10, ukitoa kidogo inazidishwa mpaka 700, ukikosea unarudi unapokelewa, ukinuia zuri kama hujalifanya unaandikiwa, ukinuia baya kama hujalifanya huandikiwi. Yote hayo tashil kafanywa wepesi katika maisha ya dunia. Yakimaliza maisha yake ya dunia, thumma amatahu fa akhbara, anakwisha, anakufa, anarejeshwa katika ardhi. Baada ya hapo ndo mwisho. Thumma idha shaa ansharahu, kisha ukifika ule wakati ambao upo mwenyewe ataamua kwamba wakati huu ndio ansharahu. Tukatumia neno anamwanika. Kuanika kitu maana yake unakiweka wazi, na mwanadamu akifufuliwa ataanikwa, yani atawekwa wazi kila kitu chake, amali zake, malipo yake, udogo wake, na kila safari yake yote ya huku ulimwenguni inawekwa wazi, ya siri na ya dhahiri. Maana ya ansharahu hapo. Lakini mtu anaweza akasema, au wanaokataa anaweza akasimamisha hoja, mbona hatujamuona mtu kufufuliwa? Hayo yale tulioambiwa mwanzo, sio nutfa khalaqa, hayo saa tunaamini, tunayaona, tunashuhudia watu wanazaliwa wanakufa. Lakini kufufuliwa, mbona hatujasikia kama sehemu fulani watu wamefufuliwa? Idha shaa anshara, atakapotaka wakati huo. Wakati gani utakuja? Kalla, hilo haliwahusu. Lamma yaqdi ma amara, mwenyewe hajamaliza mipango yake aliyoipanga. Hatuwezi kukuletea mfano eti tuwafufue watu tuwahesabu alafu tuwaingize peponi au motoni ili tukuthibitishie wewe kama hili jambo lipo. Wewe unataka amini, hutaki siamini. Lamma yaqdi ma amara. Au tukasema kwa mwanadamu juu ya yote hayo aliyoelezewa neema zote hizo, bado hajatimiza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mambo ambayo ameelekezwa ayafanye. Neema hizo hazikutosha. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza na neema nyingine za mwanadamu, kumfanya yeye mwenye mwanadamu yule aliyokosa uoni, yule ana upofu wa uoni, aangalie apate kuuona uoni wa mbele. Falyanzur linsanu ila ta'ame, basi naangalie katika chakula chake. Siku kiangalia kwamba kaa katia sahani akaangalia, kiangalie kimetoka wapi, kimetengenezeka tengenezeka vipi mpaka kikamfika yeye, kwamba eti mtu kaeka chembe tu hivi ya mbegu, alafu umekuja mti mkubwa na matunda tukavuna, ukaja tena ukamwambia sijui huu mkupuo wa kwanza, kuna mkupuo wa pili, sijui msimu mdogo, msimu mkubwa. Yote hayo mwanadamu hakuyafanya kwa uhodari wake, yote hakuyafanya kwa uhodari wake. Afara'aytum ma tahruthun, hivi mnaona yale ambayo mnayapanda nyie? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, hivi nyie ndio mnaofanya vile vitu vichipue vimee au sisi? Bila shaka ni Allah. Sisi kazi yetu ni kumwagilia tu, lakini hakuna mtu aliyekwenda kutengeneza tungule au akatengeneza nyanya au akatengeneza sijui tunda gani akalitengeneza akalibandika. Hayo ni mambo yake mwenye Allah katika neema zake.
Kwa hiyo katutaka sisi wanadamu tuangalie. Kwa hiyo moja katika neema kubwa alizotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni neema yeye kutuumba, kisha akatudhaminia riziki zetu katika huu uhai mpaka itakapofika ajali yake, ndipo itakaposimama riziki yake. Ikifika ajali yake, wakati umefika, itasimama riziki yake. Kama haijafika riziki yake itaendelea. Neema nyingine ya pili, at-ta'am. Kwa hivyo neema katika neema kubwa alizotuneemesha sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema kwamba sisi katuumba wanadamu, kisha akatudhaminia riziki zetu mpaka pale mtu atakapofikwa na ajali yake, ndio riziki itakatika. Ndio kule min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu faaqbara. Neema nyingine ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuneemesha katika neema kubwa, at-ta'am, chakula, ambacho mbio zetu nyingi tunazokwenda katika ulimwengu tunakimbilia matumbo yetu. Wengine wakawa hawabagui halali ni ipi, haramu ni ipi, kwa sababu ya tumbo, chakula. Chakula hicho hicho mwanadamu anachokipa umuhimu, hicho hicho kinaweza kikamuonyesha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfanya akubali. Nilitoa mifano kama mnakumbuka, chakula hicho anachokila, kwanza namna kinavyoota, pili pale ambapo unakila alafu kikatengenezewa system na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kikawa kinajigawa wenyewe ndani huko unaopeleka. Ingelikuwa umepewa wewe jukumu hilo kuambiwa bwana wewe protein itapeleka sehemu fulani, sijui carbohydrate itapeleka sehemu fulani, vitamin itapeleka sehemu fulani, ingelikuwa tuna kazi ya kula, kwamba ukila ili vitamin ingie sehemu unayoitaka itabidi ujipinde hivi au ukae hivi. Ingekuwa jukumu kubwa kazi kubwa kwa bwana wewe unapokula ili vitamin uipate, basi egemea kulia kidogo ndio itakwenda huko. Ingelikuwa kazi. Lakini angalia ila taame, nani anakipeleka? Sisi kazi yetu kuchakua tukapeleka, kasema hichi nakitaka, hichi sikitaki, tukapeleka. Lakini kimeotaotaje kile? Kwenye kuota tu utaona utukufu wa Allah, ambao umekiweka kimbegu kiduchu, imekuja mengi. Alafu ukila hujapewa wewe, jukumu lako ni kuchakua na kumeza, na jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba unachokipeleka ni cha halali. Basi aliyobakia tuachie mwenyewe. Falyanzur, na angalie. Halafu eti mwanadamu huyu akatae kwamba bwana wewe utakuja kulipwa wewe 1 kwa 10. Itakuwaje 1 kwa 10? Mbona ile mbegu moja imetoa matunda zaidi ya 10? Kama unakataa kwamba kuna 1 kwa 10 au kuna 1 kwa 700, mbona mbegu hukatae? Umeweka mbegu moja imetoa matunda zaidi ya hayo uliyotarajia. Bwana wewe unakataa kwamba kutakuwa kuna watu wa namna hii na watu wa namna hii, huko utapelekwa kulia, watakopelekwa kushoto, sijui grade ya juu, grade ya chini, Firdaus na wapi. Mbona chakula chako unapokila hukatai kwamba bwana carbohydrate tunakwenda kwake, vitamin inakwenda kwake, sijui vitamin D inakwenda kwake, ya jicho inakwenda kwenye jicho, ya tumbo inakwenda kwenye tumbo, ya sikio kwenye sikio. Yote hayo mwenyewe anafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika neema kubwa katika ambazo neema ambazo mwanadamu kapewa. Neema hizi mbili zinamthibitishia mwanadamu ile anayekataa utukufu wa Allah na kufufuliwa. Kakataa kufufuliwa, angalie katolewa wapi? Alikuwa nutfa mpaka akafikia kuwa mtu mzima mpaka akafa. Leo kurudishwa yeye mchanga kutoka kwenye asili yake alafu akarejeshwa tena ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini kisiwezekane? Akasema mpaka mfano wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, akatupigia mfano mwanadamu hali ya kuwa kasahau umbile lake. Man yuhyi al-idama wa hiya ramim, nani kauliza mwanadamu, nani atahuisha mifupa wakati ishakuwa ni michanga? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala mara, ataihuisha yule ambaye ameianzisha mara ya kwanza. Hapo alipoianzisha ulikuwa si mchanga wewe, utashindwaje kufufua mchanga?
Kwa katika neema mbili kubwa anatakiwa mwanadamu athibitishe ukubwa wa Allah na amshukuru huku kuumbwa kwake. Ikawa katika jambo la kuumbwa hakutia mkono wake, hakuna aliyechagua mimi nataka niwe hivi niwe hivi, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katoka katika ulimwengu kwa rehema zake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake, kamwepesishia maisha haya, kamletea mwongozo, kamletea viongozi, kamletea wakumbushaji, kambainishia. Yani sawa sana mtu mwanafunzi aliyepewa mtihani kavujishiwa, unaomba mtihani wa taifa, alafu akapewa bwana mtihani utakuwa huu hapa, na majawabu yake akapewa. Akifeli tena huyo, sijui tumsifu sifa gani mwanafunzi huyo, pocho au sijui ake pocho anaweza akajitahidi akahifadhi akafaulu. Ushapewa mtihani na majibu yake alafu nafeli, huyo tena wallahu almusta'an. Kwa hiyo katika neema mbili ni hizo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja neema hizo akatubainishia kituo cha mwisho kabisa. Maana maisha kabla ya kuumbwa wanadamu, maisha ya ulimwengu, alafu kituo cha mwisho kabisa fa idha jaat as-sakha. Huko akatubainishia kwamba kutakuwa kuna hali mbili tu, ndio zile tulizozimalizia sura. Kundi la waliofaulu hawa watakuwa ni watu wenye bashasha na furaha, hawana hofu, wanasubiri mazuri. Na kundi la waliofeli hawa watakuwa na hofu, huzuni, madhila, kwa sababu ya waliotenda, waliochagua wenyewe. Nafsi ile imechagua, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Makundi hayo yatakuwa na hali hizo. Kundi lilokuwa na hali mbaya ni kafaratu alfajara. Kuna mtu aliuliza kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anataja maisha ya dunia kisha anataja maisha ya akhera, haya katikati hapa hayatajwi. Yani mara nyingi dunia, mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, mal hayatu dunya i'lamu anna mal hayatu dunya yadrib lahum mathal hayati dunya, aya nyingi. Halafu aya nyingi zinazungumzia akhera, fa idha ja'at as-sakha, fa idha ja'at at-tammatu, al-qari'atu mal-qari'a, na mengine, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hapa kati hapa kuelezwa maelezo mengi kwamba ataingia katika kaburi, atakutana na hili, atalipata na hili, ataingia na hili. Kwa nini? Kuna hikma gani? Wanasema wenye elimu zao, hivi vituo viwili vinavyotajwa hapa ni vituo ambavyo kuna istiqrar ndani ya vituo hivi, ndipo mwanadamu anatulia katika vituo hivyo. Akiwa ulimwenguni anatoa muda wake wa miaka aliyokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anafanya mambo yake kwa hiari yake. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Miaka 20, 40, 60, 70 atakayojaliwa. Akafanyiwa kwamba huu ulimwengu ndio iwe sehemu ya kutengeneza mafikio yake huko anapofika akhera. Chukulia mfano wa mtu anayetoka sehemu moja, mfano anasafiri kutoka hapa Unguja anakwenda labda sehemu ya mbali, labda tuseme Canada au wapi ndo mbali. Safari yake hapa alipotoka ni sehemu ya istiqrar anapoishi kama mtu aliyeko katika dunia yake. Sehemu anayokwenda kama Canada au wapi, pia kutakuwa na istiqrar, utulivu, kama kenda kwa kutembea, kenda kwa kuishi, kenda kwa kufanya kazi, kule ndo mafikio yake. Katikati hapa katoka Unguja kaenda Dubai, Dubai kabadilisha ndege kaenda sijui Uingereza, kabadilisha ndege kaenda zake Canada. Hapa si sehemu ya makusudio ya yule mtu, si tunafahamiana? Si sehemu ya makusudio ya yule mtu, ile ni njia tu anakwenda, lakini makusudio yake ni sehemu hizi mbili, hapa alipotoka na huko anapokwenda. Kwa mantiki hiyo hapakuwa na haja ya kuzungumziwa sana, yani mtu huyu anasafiri huna haja ya kumweleza sana raha ya ndege kuliko kumweleza raha ya huko anapokwenda. Ukimwambia kwenye ndege sijui kuna kiti cha kulala, kuna utaletewa sijui anapita mtu anakupa juisi anakupa nini, Si muhimu sana kwa sababu anajua ile itamalizika masaa 5 uko hewani kenda zake kamaliza. Lakini akifika huko miezi mitatu, miezi mingapi, mwaka, huko ndo muhimu zaidi. Ipo nyumba kufikia huko? Haipo. Iko namna gani? Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Nani atanipokea? Nitakula wapi? Si ndo mambo muhimu? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea vituo viwili hivi ambavyo mwanadamu ndivyo muhimu zaidi kwake yeye kuliko hii transit anayopita. Japokuwa ipo katika baadhi ya aya imeelezwa watu wa Firaun walipokuwa wakielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto wanaonyeshwa watu wa Firaun mchana na usiku wakiwa katika transit yao. Wa yawma alqiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, na siku ya kiyama waingizeni sasa kwenye huo moto. Ni sawa sawa na wewe mfano huo unasafiri, mtu yupo ndani ya ndege anakwenda, kisha ndege ile inamuonyesha mbele huko, bwana wewe ukifika hoteli hii ndio inakusubiri, sehemu hii ndio utapokewa, Rolls Royce hili ndio watakuja kukupokea, ukifika pale buffet hii ndio inakusubiri, anaona pale. Lakini akifika huko ndipo ambapo anayapata yale mambo. Kwa hiyo anasema wenye elimu zao pale hayatul barzakh, mwanadamu anaonyeshwa ardhi, bwana wewe kwa hivi ulivyofanya hapa na hapa na hapa na hapa kuna kusubiri, na hili na hili na hili na hili na kusubiri. Kwa hiyo kama kuadhibika au kupata raha, kuna khilafu kubwa ya ulama katika namna gani anapata raha au anaadhibika. Si muhimu namna gani, lakini kwamba anaonyeshwa kile kitu. Hata chukulia mfano wale wanaoangalia labda michezo au nini, afaka angalia mchezo wa kutisha, yuko peke yake hivi, chumba kiza, alafu kwenye TV linakuja dude hivi kwa kumshtua, lina macho linamtolea hivi, anakuwa na raha au anatishika. Kwa hivyo hivyo katika maisha yake ya barzakh naye pia taonyeshwa yale mambo. Kwa hiyo kuadhibika kwake au kuwa na raha kwake kwa mujibu wa kile kinachomsubiri, anachoonyeshwa, kwamba bwana wewe tulikwambia kule ulimwenguni usinywe ulevi, hapa pana kusubiri kwa sababu ya kunywa ulevi. Tulikwambia usile riba ukakataa, hapa kuna kusubiri kwa kula riba. Tulikwambia usifanye hivi, au kama ni mwema bwana wewe zile sala zako zile malipo yako haya hapa yanakusubiri. Kwa huyo atakuwa na raha na huyo atakuwa na huzuni na shida. Kwa haya kuzungumziwa kwa sababu sio kituo maalum cha mwisho ambacho kituo muhimu cha mwanadamu pale anapita tu, kituo muhimu kwa ambapo kuna dumu milele bila kubadilika. Kama ni pepo pepo, kama ni moto moto, waliyadhu billah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.